Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua na dawa ya kumfungua mwanamama au mwanadada aliyefungwa kizazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutafanya hiyo dawa pamoja na dua ya kumfungua huyo mwanamama au mwanadada? Kwanza kabisa tunatakiwa tutafute toto la ndizi. Tukishatafuta toto la ndizi lile jekundu, tutalitoa magamba pamoja na vidaka vile tutavitoa. Tukishavitoa kitabaki kile kiini ambacho ni cheupe, chenye rangi nyeupe. Ni vizuri upate kidaka, ni vizuri ukate mwenyewe, sio upate kile kilichokatwa na mtu mwingine au kilichodondoka. Inshallah, ukishapata kile kiini cheupe utakisaga. Baada ya kukisaga, utakichemsha kwa maji kisio cha lita 2. Ukishachemsha kikiwa bado kinatoa moshi, utaweka mbele ya msomaji wa dua. Msomaji wa dua atasoma Suratul Dahr mara 3, Suratul Mulk mara 1, Suratul Yasin mara 1 na Suratul Fath. Atasoma kwa idadi ya mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamalizia na nia yako. Kama wewe ustazi unayesoma, utatia nia ya kumfungua huyo mwanamama, na kama ni mwanamama unafanya mwenyewe pia utatia nia ya kujifungua mwenyewe. Ila unatakiwa ufanye dua hii baada ya kufanya mazinguo mengine ya kutoa sihiri na majini mwilini. Na kama una jini mahaba, ni lazima kwanza umtoe jini mahaba, alafu ndipo ufanye hii tiba ya kujifungua kizazi tena kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jifungue vifungo vya kijini na vya kichawi, na kama kuna jini mahaba pia umtoe, alafu ndipo ufungue hiki kifungo ulichofungua kizazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maji ya dua utayatumia kunywa kisio ya kikombe cha kahawa. Utatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulifungwa kichawi ili usipate ujauzito, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata ujauzito na mtoto utamlea. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.